This is BMTV online channel.
Kwa majina naitwa Florian Felician Mkangala, mimi ni mratibu wa ukimwi ngazi ya jamii kutoka halmashauri ya Buchosa. Sisi kama halmashauri ya Buchosa kwanza tunawashukuru wadau mbalimbali ambao wako katika mapambano ya virusi vya ukimwi na ukimwi katika halmashauri yetu. Ukiangalia jiografia ya halmashauri yetu, tuna miaro mingi, tuna misitu mingi, kwa hiyo mwingiliano ya watu ni mikubwa sana. Kwa hiyo maambukizi ya virusi vya ukimwi yanakuwa ni makubwa kwa sababu ya miingiliano, watu wengi wanaingia na kutoka. Kwa hiyo sisi kama halmashauri kwanza tumeweka mikakati mbalimbali katika kupambana na hili janga. Moja, mkakati wa kwanza ni kwamba uanzie kwa mwananchi mwenyewe, kuanzia ngazi ya familia. Lakini pia katika vijiji vyetu vyote tumehamasisha kwamba ajenda ya ukimwi iwe ni ajenda ya kudumu, kwamba watu wawe wazi, waelezwe madhara ya ukimwi, waelezwe ni namna gani ukimwi unavyoambukizwa na namna gani ya kujikinga. Kama unavyoona mpaka saa hizi hakuna tiba, kuna dawa za kufubaza. Kwa hiyo tiba kubwa ianzie kwa mwananchi mwenyewe katika mabadiliko. Ukiachia mbali pia kuna zile 93 ambapo 90 ya kwanza tunahamasisha wananchi wenyewe wapime na wajue afya zao. Wakishapima wakajua afya zao waweze kutumia, kwa wale ambao watakuta wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi waweze kutumia dawa kwa ufasaha. Wakiweza kutumia dawa kwa ufasaha wataweza kufanya maisha yao yawe maisha marefu, na kwa sababu wanajua status yao. Na wale wanaotumia dawa watumie dawa kwa ufasaha ili kusudi kwenda kusuppress wingi wa virusi. Lakini pia sisi kama halmashauri, kwa sababu kamati ya ukimwi ni kamati ya kudumu kama zilivyo kamati nyingine, mkurugenzi pamoja na management nzima wanatenga fungu kwa ajili ya kuhamasisha. Na ukija ukaangalia kama maadhimisho haya tuliyofanya siku ya leo yamegharimiwa na mkurugenzi kwa kushirikiana na mdau wetu ambaye ni ICAP, ambaye ICAP kazi yake ni kupima virusi vya ukimwi katika ngazi ya jamii. Kwa hiyo kuna intervention mbalimbali nyingi zinafanyika. Kuna wadau kama Agipai, Intraes, watu wa tohara. Tuko katika kutoa elimu kwa wananchi kwamba ukishafanyiwa tohara pia wataalamu wanatuambia kwamba unakuwa umejikinga na 60% ya kuweza kuambukizwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo swala hili si swala la kitaifa tu, bali ni kuanzia level ya kifamilia mpaka juu. Tunashukuru tunapata wadau, lakini kama mnavyojua wadau saizi wanaenda wanaondoka, muda unakwenda kuisha. Wadau wote wanaofadhiliwa na PEPFAR kufikia mwaka kesho mwezi wa 9 ndio mwisho. Kwa hiyo jukumu lote linarudi katika halmashauri. Kama mheshimiwa wetu Rais Magufuli alivyosema, sasa zama za kutegemea wahisani zinakwisha, tuanze kujipanga sisi wenyewe. Kwa hiyo ndio kama hivyo unaona kwenye bajeti ya halmashauri tunaweka na inavyowezekanika tunafanya. Lengo kubwa ni kusaidia wale watu ambao ni watoro wa dawa. Lengo ni kusaidia zile kaya ambazo ni yatima, hazina wasaada, waliopata majanga haya ya ukimwi na watu wengine ambao wana hali mbaya, wamefikia kwenye hatua ya ukimwi. Tunataka kila mtu atumie dawa kwa ufasaha na usahihi, kwa sababu wataalamu wanatuambia kwamba mtu anayetumia dawa kwa ufasaha na usahihi hata uwezo wa kumwambukiza mwingine ni mdogo. Kwa hiyo sisi kama serikali, sisi kama wadau, kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali, kazi yetu ni hiyo, ni ya kwenda kuhubiri. Asante sana.
Mimi naitwa Salumu Shinja Kasabuku. Ninashuhudia sana kwa kuleta tukio hili kwa waangalia wa wagonjwa wa maambukizi ya ukimwi. Sasa hata mimi mwenyewe mmoja wao ni mgonjwa, lakini afya yangu ni nzuri. Na shauri wananchi waendelee kupima ili afya zao ziwe nzuri.
Unatoa ushauri gani kwa serikali?
Naomba serikali iendelee kutuletea dawa kama kawaida tunavyotumia dawa.
Majina yangu naitwa Marco Ponde, ni mjumbe katika kamati ya kudhibiti ukimwi katika halmashauri yetu ya Buchosa, nikiwakilisha kundi la vijana. Mimi binafsi kwa siku ya leo kwanza nimefurahi sana kuona sisi kama halmashauri tunaazimisha maadhimisho haya ya ukimwi yakifanyikia katika kata hii ya Bupandwa. Hakika kweli tuko tuna jitihada nyingi ambazo zinafanyika za kuhakikisha kwamba watu wote sasa tunafikia zile 93 ambazo serikali yetu ilikuwa imejiwekea malengo ya kwamba 90% ya kwanza Ya Watanzania wote wahakikishe wamepimwa afya zao na wamebainika kwamba wana hali gani. Lakini asilimia 90 ya pili, wale ambao sasa wanagundulika kuwa wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi wawe basi wameunganishwa katika vituo vya tiba na mafunzo, kwa maana ya kupatiwa dawa za ARV, dawa ambazo zinapunguza na kufupaza makali ya virusi vya ukimwi. Lakini pia asilimia 90 ya tatu, wale ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi basi wingi wa virusi huu umepungua sana, kwa maana kwamba uwezekano pia wa kwenda kumwambukiza mtu mwingine unaweza unapungua. Kwa hiyo nini sasa ambacho mimi ningependa kuiomba serikali kwamba iendelee sasa kutoa elimu ambayo inahusiana na masuala ya HIV na ukimwi, lakini pia matamasha kama haya basi yawe endelevu sana, kwa sababu hii vita vya ukimwi vinahitaji nchi nzima, ama tunahitaji watu wote tuungane ili kutokomeza hili janga. Yaani Tanzania bila ukimwi inawezekana na Buchosa bila ukimwi inawezekana sana. Lakini pia nipende pia kuishukuru halmashauri ya Buchosa chini ya mratibu wa ukimwi jamii Chaki ndugu Florian Mkangara kwa kazi kubwa anayofanya ya kuhakikisha na anahamasisha jamii kuhakikisha sasa jamii inazifikia zile 93 ambazo serikali imeshaziainisha. Kwa kweli nawapongeza sana na nazidi tu kuwaomba waendelee kuongeza jitihada ili watu wengi zaidi na zaidi wafikiwe na hii elimu ambayo kwa kweli inaweza ikaleta matokeo chanya katika jamii yetu. Asante sana ndugu mwanahabari.
Mimi ninaitwa Faida Karakozi Mlunga, ni mkurugenzi wa asasi ya wasaidizi wa kisheria halmashauri ya wilaya ya Buchosa. Asasi yangu kwa ujumla inashughulika na swala la utoaji wa elimu ya kisheria kwenye jamii, lakini pia kuelimisha jamii juu ya haki za binadamu, hasa kwenye swala la wale jamii ambao wanakuwa wamenyanyapaliwa na jamaa zao kwa sababu wao ni waambukizwa au ni waathirika wa masuala ya ukimwi. Sasa kwenye jamii, unajua mtu akishaathirika, baadhi ya ndugu wanaanza kumuona kama ni mtu asiyefaa. Baadhi ya ndugu hata kama zile haki zake za msingi wanaona wanaweza wamnyang'anye au wamuonee. Kwa hiyo kwa sababu asasi yetu ni ya wasaidizi wa kisheria na inahusika moja kwa moja kusaidia jamii kupambana na vitu vya kuonea mtu ili mtu asipotee haki zake tu kwa sababu amepata ukimwi. Kwa hiyo tunajitahidi kupambana na swala hilo, kumwelekeza hasa kina mama na watoto, kwa sababu baadhi yao waathirika wakubwa utakuta ni watoto ambao wameathirika kwa sababu ya baba na mama, baba na mama wameathirika kwa sababu wamepata ukimwi. Sasa hata watoto wanaweza kukosa hata jamaa au ndugu ambao wanaweza kuwasaidia watoto hao wapate elimu, kwa mfano, kwa sababu baba labda hali yake ya kiafya ni mbaya, mama afya yake ni mbaya. Kwa hiyo jamii inasimama vipi? Ndio tunajaribu kuelimisha jamii iweze kusimama imara ili wazazi hao waweze kupata nafasi hata kusaidiwa kupitia asasi zetu. Kwa mfano halmashauri yetu ya wilaya inajaribu kila leo kuwasaidia. Kwa hiyo serikali tunaendelea kutoa maoni yetu kwamba serikali iendelee kutoa msimamo na kuendelea kusimamia swala la utoaji wa huduma hizi. Kama alivyoeleza mwenyekiti wetu wa halmashauri hapa, ameeleza idadi kubwa kwamba kwenye watu 100 kuna watu kama 7 au 8 ambao wamepimwa wana vimelea vipya. Kwa hiyo hili ni swala letu sisi kama asasi yetu ya kisheria kuendelea kuelimisha jamii kwamba swala la upimaji ni la muhimu kwenye jamii. Watu waendelee kupimwa na waendelee kutumia madawa kwa muda unaotakiwa. Na sisi kama asasi ya wasaidizi wa kisheria tutaendelea kuona kwamba wale ambao wameathirika hawapotezi haki zao, wanaendelea kupata haki zao. Tunaendelea kutoa elimu hiyo kwa msisitizo kwamba watu waendelee kupata elimu. Asante ndugu mtangazaji.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.